Haleluya.
Father, we thank you. We love you.
Baba, twakushukuru, twakupenda, twakutukuza leo.
We glorify you today. We say, receive glory.
Nasema pokea utukufu.
Mighty God, powerful, fantastic God.
Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ajabu.
There is no God like you.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
God of Abraham, God of Isaac, God of Israel.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli.
We come before you, O God, today to celebrate you.
Tunakuja mbele zako ya Mungu leo kukusherekea.
You have done amazing things.
Umetenda mambo ya ajabu.
We are like people dreaming to see what is happening on earth in our time.
Sisi ni watu ambao tulikuwa tunaota, tunaona ambacho kinafanyika ulimwenguni, licha ya kile kinachofanyika, licha ya kile ambacho tunakiona
Despite what is happening, despite what we see from our left and our right, God, you have been an amazing God.
kushoto yetu na kulia yetu. Mungu umekuwa Mungu wa ajabu, umetulinda.
You have protected us. We are standing tall by your grace.
Tunasimama imara kwa neema yako, tunasimama imara kwa kibali chako, tunasimama imara kutokana na wema wako, tunasimama imara kwa sababu uko kwenye usukani.
We are standing tall by your favor. We are standing tall out of your goodness. We are standing tall because you are in charge. We are standing tall because you are doing it for us.
Tunasimama imara kwa sababu unatutendea.
That's why we have come as a church to celebrate you.
Ndio maana tumekuja kama kanisa kukusherehekea.
We celebrate you. We worship you.
Tunakusherehekea, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakubariki.
We glorify you. We bless you. Amazing God, receive all the glory.
Mungu wa ajabu, pokea utukufu wote.
We are your people, the people of your flock.
Sisi ni watu wako, watu ambao ni wanakondoo wako.
We have come to worship you and celebrate you.
Tumekuja kukuabudu.
There is no God like you.
Hakuna Mungu kama wewe, Yahweh ambaye anatawala.
Yahweh, the one who triumphs. We love you.
Tunakupenda, tunakupenda, tunakuabudu, tunakutukuza.
We love you. We worship you. We bless you. We say receive glory today and forever.
Nasema pokea utukufu leo na hata milele.
Thank you for protecting your people.
Asante kwa kulinda watu wako, asante kwa kushughulikia watu wako.
Thank you for taking care of your people. Thank you, oh God.
Asante ya Mungu.
This is 2021.
Hii ni 2021, tuko katika mwezi wa 5.
We are in the month of May. We have seen your hand upon our lives.
Tumeona mkono wako juu ya maisha yetu.
We have come to honor you.
Tumekuja kukuabudu, kukuheshimu, kukupenda.
We have come to love you. We have come to celebrate you.
Tumekuja kukusherekea, tumekuja kukutambua, tumekuja kusema asante, tumekuja kukuheshimu, tumekuja kukuabudu.
We have come to appreciate you. We have come to say thank you. We have come to honor you. We have come to adore you. We say receive glory.
Tunasema pokea utukufu.
Jesus of Nazareth, receive glory.
Yesu Mnazareti, pokea utukufu.
We love you. We love you.
Tunakupenda, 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 tunakupenda sana, tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza.
We love you. We love you so much. We love you because you loved us first. We pray for all our brothers.
Tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu wote, tunaombea dada zetu wote ambao hawapo nasi leo, tunawekeza kwako e Mungu.
We pray for all our sisters who are not with us today. We commit them to your God. Some are not feeling well.
Wengine wao hawasikii vizuri,
We send the word, Jesus, touch them wherever they are.
tunatuma neno Yesu, waguse popote walipo.
We proclaim healing in the name of Jesus.
Tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Heal whoever is not feeling well.
Ponya yote ambaye anahisi ako na ugonjwa, peana maisha kwa kile ambacho kimekufa, ukirejeshe katika uhai kama ulivyofanyia watu wako kwa kuwarejesha tena
Give life to whatever that is dead. Bring it back to life as you did for your people by restoring them again from that valley where they were considered like dry bones to make them a huge army.
kutoka kwa lile bonde walipokuwa kama mifupa mikavu iliyokauka, ukawafanya jeshi kubwa.
You are doing it in our days.
Unaitenda katika siku zetu.
Make a great army in this church.
Tengeneza jeshi kuu katika kanisa hili, tengeneza jeshi kuu katika kanisa hili.
Make a great army in this church. I cast every evil spirit of dryness in this church in the name of Jesus.
Ninalaani kila roho mchafu wa ukauka katika jina la Yesu.
The evil spirit of wilderness, dryness in spiritual matters, in spiritual atmosphere, dryness in spiritual area, making the life of the people of God dry.
Roho mchafu wa jangwa, kukauka katika upeo wa kiroho, katika ukumbi wa kiroho, kukauka katika eneo la kiroho, kufanya maisha ya watoto wa Mungu kukauka.
I rebuke you in the name of Jesus.
Ninakukemea katika jina la Yesu.
Get off in Jesus' name.
Toka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The spirit of poverty, crippling people in misery, I rebuke you today in the name of Jesus.
Roho wa umasikini ambayo inawafanya watu walemazwe katika uteso na kukemea katika jina la Yesu.
Get lost in Jesus' name.
Potelea mbali katika jina la Yesu.
Father, I bless your people.
Baba, nabariki watu wako, ninabariki maisha yao, ninabariki chochote watakachogusa na mikono yao.
I bless their lives. I bless whatever they touch with their hands. Bless these people.
Bariki watu hawa
As we have read the scripture, that the neighbors of Israel testified when they saw your goodness among your people.
kama ambavyo tumesoma maandiko kwamba majirani wa Israeli walishuhudia walipoona wema wako katikati ya watu wako.
May the people of this generation testify.
Wacha watu wa kizazi hiki washuhudie, wacha washuhudie wema wako e Mungu juu ya maisha ya watu hawa.
May they testify your goodness, O God, upon these people. May they testify because of your blessings upon these people.
Wacha washuhudie kwa sababu ya baraka zako juu ya watu hawa.
May they testify about your goodness, O God, for what you are doing in Resurrection Temple International Nairobi.
Wacha washuhudie wema wako e Mungu kwa kile unachokifanya katika Resurrection Temple kimataifa.
We love you, O Lord.
Tunakupenda e Mungu.
We bless you.
Tunakubariki.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Can we say amen?
Amen.